Kwa hiyo ni kwa nini tunakuwa hizo scraps? Ni kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea kwenye production line kutokana na mapungufu mbalimbali tunapokuwa tunafanya uzalishaji. Lakini vile vile hizi scraps zikishazalishwa, mfumo wetu wa kuuza hapa ni mfumo wa kilo. Kwa hiyo tunazichukua tunaziuza kwa kilo. Kila kilo moja hapo huwa inauzwa shilingi 2200. Kwa hiyo ukiwa na kilo 1000, ukiwa na kilo 500, ukiwa na kilo ngapi, zozote zile, idadi yote ile tunakupatia, tunapima, tunachukua, tunazipima, alafu tukishazipima unazilipia, unachukua hizo seconds. Na vile vile mtu anachukuaje seconds au kampuni inachukuaje seconds? Huwa tuna mfumo wa tenda. Tenda sisi inaturahisishia kuzidispose hizi scraps. Kivipi? Kusema kila mtu aje hapa kwa ajili ya kuchukua scraps, yupo ambaye atakuja atasema naenda kujengea banda langu la kuku, yupo ambaye atakuja atasema naenda kutengenezea koroboi, yupo ambaye atakuja atakwambia naenda kutengenezea sijui masufuria. Kwa hiyo kupunguza huo mwingiliano au kupunguza hiyo influx ya watu kwenye kiwanda, huwa tunasi dispose kwa kutumia tenda. Tunatangaza tenda, anayeshinda anazichukua hizo scraps au seconds. Alafu yeye sasa inakuwa ni rahisi kuwagaia watu wengine wanaotengeneza sufuria, wanaotengeneza koroboi na wanaotengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii inatusaidia sana sana kwa ajili ya kumanage tumemuuzia nani na zinakwenda wapi. Lakini vile kuna case, extreme cases zinatokea, huwa tunauzia watu individuals. Au kama mfano tushawahi kupata kesi, kuna walemavu wao wameandaa, wanatengeneza, wana kamradi kao kwa kutengeneza kwa ajili ya kutengeneza majiko. Hizo zina follow under CSR. Kwa hiyo huwa tunawasaidia kwa namna hiyo, wao wanaweza kuchukua moja kwa moja, sio lazima ipitie kwenye tenda, kwa sababu kiwanda kipo kwa ajili ya watu na watu wakiwa na mahitaji na watu wana mahitaji tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi kwa group katika kundi moja na kwamba wanatumia ni tutende na huyu atachukua. Lakini vile vile ALAF imeenda mbali, huwa tunafuatilia hizi seconds zinaenda kutumika wapi. Huwa hatupendi seconds zitumike kama premium sheets. Kuna hiyo tendency sokoni. Kwa mtu anayenunua tunafanya tenda kwa ajili ya kumonitor yule mtu anaenda kuuza wapi na zinatumika wapi. Mara nyingi hizi scraps huwa zinatumika kwa ajili ya fencing kwenye site za ujenzi. Au wengine wanaezekea mabanda ya wanyama au mabanda ya ndege, hiyo tunaruhusu. Lakini second tunazouza sisi hautakiwi kwenda kuwezekea nyumba kwa ajili ya kuishi. Huwa haturuhusu. Ndio maana kwenye mfumo wa tenda inakuwa ni rahisi zaidi sisi kufuatilia nani alichukua na alipeleka wapi kuliko tukimuuzia kila mtu. Hiyo inatusaidia management wise kwa sababu tusiweze kudistort the mainstream market yetu. Kwa sababu kumbuka watu wanapenda vitu vya bei nafuu. Kumbuka seconds ya grade 1 haina tofauti sana na premium sheet. Kunakuwa na mapungufu machache. Kwa hiyo kuna mfanyabiashara ambaye anatake advantage ya kuiuza hiyo kama premium. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunafuatilia kwa kutumia system za tenda tuweze kujua nani ambaye anachukua hiyo bati na anaenda kuitumia wapi. As far as waste management is concerned, nadhani ujumla wake nimecover almost kila kitu. Asante kwa kunisikiliza.